Kuna aina mbili tu za utajiri na sio nyinginezo. Utajiri wa kwanza ni utajiri wa kupewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utajiri wa kupewa na Mwenyezi Mungu huwaga una mazito sana ndani yake, kwa sababu anakupitisha kwenye mambo magumu kiasi cha kwamba inafika hatua unaweza ukakata tamaa kama una roho nyepesi. Anakupitisha kwenye moto, anakupitisha kwenye majaribu. Hata ukipata utajiri uko maji. Umeona? Huo ndio utajiri halali. Umeona? Kusudi ya kwamba unapozipata zile hela ukumbuke nyuma ulipotoka, na ukimuona mwenzako anahangaika unasema na mimi nilihangaika kama huyu. Inakuwa ni nyepesi sana na rahisi kumsaidia na hela yako kuziongoza kwa njia iliyo ya halali. Na utajiri wa shetani, huu ni utajiri ambao unaupata haraka haraka sana, sijui tumeelewana, haraka sana, yaani wenyewe wanaita chap chap, umeelewa? Hauna changamoto nyingi, vigezo vili vitatu tu, mara sijui mtu mama yako, mara ufanye hivi, mara hivi, mara mwanao unampenda, mara hivi, mambo yanakwenda minoti hiyo. Lakini sasa hapo hapo umuone, siku zote utajiri wa shetani mlinzi wake mkubwa huwaga ni shetani. Mungu ahusiki hapo. Na utajiri wa kupewa na Mwenyezi Mungu, mlinzi wako huwa ni Mwenyezi Mungu. Sijui tumeelewana? Umeone, unaweza ukajenga kibanda chako mwenyewe, likaja greda pale, umeone, likataka kubomoa kibanda chako, cha kushangaa greda linaweza likapinda, umeone, watu wakaanza kusema we mchawi, sijui vipi, umeona yeye namna gani vipi. Kumbe Mwenyezi Mungu akapitisha rehema zake, kwa sababu wewe ile mali umeipata kihalali na yeye ndiyo mlinzi. Umeona, wewe mwenzangu na mimi, au sio bwana, mwenye mali ya shetani, au sio bwana, jumba linaweza likawaka, familia yote kateketea, mambo yakawa ovyo ovyo, mwenyewe ukabakishwa ili ukione cha moto. Hatari jamani, tafuteni hela kwa halali. Nite MC Kapongo.